Asante sana, nimewapokea vizuri hapo studio kutoka katika uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar. Dakika 90 zimekamilika kwenye mchezo wa kirafiki kati ya Young Africans dhidi ya Mlandege FC kutoka hapa visiwani Zanzibar. Mchezo ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao la Young Africans lilifungwa na Heritier Makambo kwenye dakika ya 49 ya mchezo na lilidumu kwa kipindi chote cha mchezo. Licha ya Mlandege kufanya mashambulizi mara kadhaa, lakini hayakuzaa matunda yoyote. Kocha wa kikosi cha Mlandege FC Abdul Batech Junior amekiri kuwa kikosi chake kilizidiwa licha ya kucheza vizuri wakati wote wa mchezo.
Nafurahia game ilikuwa na jeu nzuri ya mchezo nzuri pande yote mbili. Unajua Yanga wachezaji wengi wana experience tofauti na sisi vijana wengi kwetu bado hawajacheza mechi ya international. Alafu nafurahia zaidi vijana wangu kwa sababu vitu ambavyo niliowafahamisha kuwaomba watumie ndani ya uwanja wanaifanyia kazi, ila makosa ikose kwenye mchezo. Football ni mchezo wa makosa, ndio kwa tunakosea, tunaendelea kurekebisha kwa sababu ilikuwa ni mechi inatusaidia kutayarisha ligi, tunaendelea kucheza ligi. Ilikuwa ni mechi pia kuona nini natakiwa kuongeza au nini natakiwa kupunguza kwenye timu yangu. Najifunza kwa Yanga vitu vingi zaidi, najifunza vitu vingi kwa mwanzo, najifunza hiyo mobility. Wachezaji wake wanatingizika sana uwanjani, alafu wana maitrise, wanatulia, wana utulivu, wanacheza vizuri. Kwa hiyo najifunza vingi, hiyo tactic ball yao wanacheza sana, alafu walikuwa wanataka kutumia mapande yao ya kushoto na kulia, alafu mimi nikawaona mapema gisi walikuwa wanataka kupita, alafu nikaziwia njia zao, hawakuweza kupita pembeni au katikati. Kwa hiyo ni skuli coaching, tunaendelea kusoma kila mechi ukicheza, ninakupatia fundisho kidogo ndani ya fundisho yako nasoma hii.
Kwa upande wake, kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho cha Mlandege FC Anderson Chowaka amesema kuwa mchezo huo umewajenga vizuri hasa kwa maandalizi ya ligi kuu ya Zanzibar inayoendelea hivi sasa, PBZ Premier League, huku akijitamba kutwaa kikombe hiko.
Mchezo wa leo uko tough sana, sababu Yanga ni timu kubwa sana kushinda mtu yoyote, kushinda timu yoyote hivi Tanzania, sababu Yanga ni hapo confidence yani. Ni mapungufu yetu sisi, sababu kama kawaida Yanga ni timu kubwa. Sisi labda ku ticha tuambia tukabe, tucheze na sisi, lakini tunashukuru Mungu Yanga tufunga goli moja. Watu wengine kwa wafungwa mbili tatu na Yanga, lakini kutufunga goli moja sisi tunashukuru Mungu. Da, mimi nitashukuru Mungu sababu kwenda Yanga, sababu Yanga ni timu kubwa sasa Tanzania. Naomba Mungu tu inshallah, na mimi naomba mimi ile timu mimi nichezee yani.
Da Young Africans ambao hawakupenda kuzungumza baada ya mchezo huo watakuwa na kibarua kingine kuwakabili KMKM FC siku ya Ijumaa katika mchezo mwingine wa kirafiki wakiwa visiwani humo. Hashim Kasim, ZCTV.